Kwamba anamfikisha kileleni, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, anamliza kama mtoto. Akili ya mwanamke ilivyo ni kwamba ukimueleza kuhusiana na huyo mume wako kwamba mume wangu ananifanya hivi, mume wangu yuko vile, mume wangu hivi, mapigo yake yameenda shule, huyo mwanamke unayemueleza atataka kujaribu na yeye. Atataka kujaribu asikie kama vile unavyosikia wewe. Atataka kujua huku kileleni wapi ambako mimi ndani ya miaka 10 nimeolewa sijafika kileleni. Ni wapi? Na hatojaribu na mwanamume mwingine yeyote. Atajaribu na mwanamume wako ama mume wako. Huyo huyo mume wako anayekuliza, na yeye atamtaka amshike amlize. Na idadi kubwa ya wanawake wanaoibiwa waume zao na marafiki zao ni kwa sababu ya midomo yao haina kaba, mafriji yao hayagandishi. Yaani mwanamke anapenda kujisifia hata kwa kusema uongo. Lakini jua kwamba unatangaza madhaifu ya mume wako. Jua kwamba unamdhalilisha mume wako. Wewe kwenye akili yako mpaka sasa miaka ulionayo ushawahi kujiuliza kwa nini mwanamume ameumbwa hapa kwenye koo na ili jikoromeo, tofauti na mtoto wa kike kwamba hana? Kwa sababu mwanamume anaweza kustahimili na kuweka mambo kwenye kifua. Friji lake linagandisha kwa kiasi fulani, anaweza kuhimili siri, tofauti na wewe mtoto wa kike. Kwa hivyo tia akili mtoto wa kike na ufanye makini kwenye ndoa yako, otherwise itakuwa unajiharibia. Na hapa sio swala la kusifu mwanamume. Hata wewe ambaye unalalamikia kwamba oh, mimi mume wangu anakibamia, sawa, ndio ushamzungumzia rafiki yako kwamba mume wangu anakibamia. Umekizungumza hapo kwenye saluni, umemzungumzia kwamba mume wangu anakoroma hatari. Baada ya kuzungumza kwamba ndo suluhu umelipata, ama ukishalizungumzia tu na kulitoa nje kwa marafiki zako, ukirudi nyumbani atakuwa na jala ng'ombe. Umeshazungumza madhaifu ya mume wako kwamba mimi kimoja analala chali, ukirudi nyumbani ndo itakuwa anakupatia, anakutoa maji mara 10. Hivi wanawake, kwa nini inakuwa hivyo? Yaani mnafanya waume zenu huku nje, wao wanajiona wamevaa nguo, kumbe wako tupu. Mnawaaibisha huko nje. Haipendezi. Haipendezi kabisa. Jambo la mwisho ambalo nataka nizungumzie ni kuhusiana na wewe ambaye unajiita mtoto wa mjini, kwamba mume unaye na unatamba naye. Bado kuhusiana na marafiki, kumuingiza huyo rafiki yako chumbani kwako. Mwenyewe unasema ana neno, rafiki. Yaani mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie sijapata sababu maalum ya kwa nini wanawake wanaazimana nguo. Sawa, kabla hujaolewa mulikuwa munavaliana nguo. Kabla hujapata mchumba lakini sasa hivi wewe umeolewa, hadhi yako imebadilika. We sasa hivi ni mke wa mtu, unamiliki ndoa. Kwa nini bado tabia uliyokuwa nayo kwenye usichana unaiendeleza mpaka kwenye ndoa? Ama we don't care? Nguo ambayo mume wako amekununulia, amepita katika pitapita zake mwenyewe akaona kile kinguo kitamkaa vizuri mashibebi. Ameshampikcha mke wake akamnunulia. Mke wake ni nani? Kwa sababu yeye ndo anataka kuonekana kwamba ndo ameolewa tena na pedeshe. Kukiwa na disco matanga, duche marafiki wanakuja mpaka mlangoni kwake.
Kuna ile nguo ambayo nakwambia uliivaa siku ya harusi sijui ya nani, ilikuwa inkukaa vizuri, hebu nipe nijaribu. Kukiwa na harusi duche mlangoni kwake. Yaani mpaka unapita kwenye nyumba ya huyo mke aliyeolewa, wanawake wenzake wamepanga foleni, utasema kuna msaada unatolewa, kumbe haa, kila mtu amekuja kumuomba nguo, ana shughuli anataka kwenda. Kibaya zaidi, hao marafiki wanaingizwa mpaka chumbani ambako ni faragha, ambako wanavumbulana yeye na mume wake. Sijui kama tunaelewana. Chumba ambacho kinafaa kuwa na heshima, wewe na mume wako, kama wewe hukipatii heshima, hivi unadhani Mungu atashuka chini ama ashukishe malaika wa kukupatia heshima chumba chako? Chumba chako kinafaa kuwa faragha. Yaani licha hata marafiki, mamako mzazi mwenyewe hafai kuingia chumbani kwako. Na mwanamke yeyote anayeelewa hili hatojiingilia tu katika chumba cha mwanamke mwenzake aliyeolewa. Basi marafiki wanafika pale, wewe ambaye unajiita mtoto wa mjini unamiliki ndoa, mume wako ametoka kazini, anataka kujipumzisha, huoni hata haya. Mume yuko kitandani anajipumzisha, wewe na shogile yako wenyewe mumesimama kwenye kioo, anavua hii, anavaa hii, anavua hii, anavaa hii. Sasa niambie wewe, mume wako akimuona rafiki yako amevaa nguo imemtoa zaidi ama imemkaa vizuri zaidi ya vile alivyokununulia imekukaa, kesho na kesho kutwa mume wako amemtamani huyo rafiki yako, nani atakuwa mwenye makosa? Mume yuko hapo tu mwenyewe, tangu anataka kupumzika mpaka hapumziki tena, zaidi anaangalia shogile, anaangalia rafiki alivyopendeza, nguo ilivyomkaa. Hivi mume wako akimtamani kuna dhambi? Asimtake, asipite naye, hivi kweli? Kwa hivyo jamani, tahadhari kabla ya hatari. Hakuna mtu mbaya kama rafiki, especially ukiwa kwenye ndoa. Sawa? Kama wewe mwenyewe, narejelea tena, kama wewe mwenyewe ndoa yako hauipatii heshima, nyumba pamoja na nyumba na chumba chako pamoja na huyo mume wako, maanake ni kama haumuheshimu, nani ataheshimu? Unataka nani hasa aje akusaidie kukufundisha vile ambavyo unafaa kuishi kwenye ndoa? Nani anafaa kukufundisha kuhusu kuheshimu mume wako? Kwa hivyo kama una tabia hiyo, kuanzia hii leo ikome.